Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na PHN behind the camera. Kwa siku ya leo tumetimba kibabe zaidi kupiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa katika ulimwengu wa rap, au sio? Huyo hapa anaitwa Yellow Bill Emoda, CEO wa K-Boys Music right now. Tutapiga naye story, so madini yatakuwa ni mengi sana ambayo utakwenda kuyapokea very soon, au sio? Kikubwa tu nikukumbushe kwamba unao nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kusubscribe hapa kwetu ili kupata matukio makali ambayo yana trend kila siku hapa nyumbani kwetu. Mimi naitwa PI, tutapiga story na Emoda. Mambo vipi?
Safi, niko fresh ndio.
Uko freshi? Mishe kibabe, kazi zinaenda
Nafuu. Kazi nafuu nafuu kivile.
nafuu nafuu.
Eh, unafuu yani.
Okay, poa. Kwanza mimi nataka nianzie sehemu moja, mimi nitarudi nyuma kabisa, K-Boys ya zamani. Hey, kipindi cha Yellow Bill Emoda kama CEO, Uncle Vyuma Nyambi pamoja na Special Boy, bila kusahau dada yetu Edwin. So kipindi kile kwanza, kazi anotenda ilikuwaje? Maandalizi, nani alikuja na idea, vitu kama hivyo?
Aloleta idea alikuwepo ni Nyambi nakumbuka.
Alikuwa ni Nyambi.
Of course, alikuwepo ni Nyambi.
Yeah.
Japo alifeli kuandaa lakini yeye ndo alikuja na idea mufti kabisa niseme hivyo.
Okay, poa poa. Katika hicho pia tuliweza kupiga story na Nyambi, akatuambia kuwa mpaka sasa hivi hayupo tena K-Boys Music. So anyway, wewe kama CEO unaweza ukatuambia nini kuhusiana na kuondoka kwa Nyambi?
Mimi sidhani kama naweza nikana la kusema kuhusu kuondoka kwake, maana mimi mwenyewe kama ameenda sina taarifa. I mean like aliamwaga kujitenga tu kwa muda, kumbe kuna baadhi ya mambo alikuwepo anasikia maskini ya Mungu kunihusu. And that's why akaamua kujitenga na mimi, lakini mimi sina ubaya naye na sijui kwa nini amejitenga.
Okay. So kipindi ambacho labda aliondoka uliweza kupata nafasi ya kumwitisha labda na kupiga naye story mbili tatu?
Amna, kuna kipindi nilimuulizaga sababu ya yeye kujitenga ni nini, japo hakuweza kuniweka wazi, lakini akawa amenidokeza tu za juu juu kwa amepata management sijui na nini. Kaona peace tu kwangu, mtu yoyote yule akipata management inakuwepo ni simple easily, aende kivyake.
Okay. Okay, anyway, K-Boys Music ya sasa wewe binafsi unaionaje tofauti na ile ya zamani?
K-Boys ya sasa japo kuna utofauti kidogo na ugumu upo kwa sababu wasanii wengine hawapo kama Special Boy. Ndo kidogo hapo naona ni changamoto kidogo, japo sio sana, kwa sababu ilitakiwa na competition kubwa sana ya yeye na anko wake pale Rocky Nation.
Yeah.
Kwa mimi kwangu haina changamoto zote kwa sababu tulikuwepo marappers mimi na Nyambi, kwa kama rap Nyambi kaondoka, hamna, sina competition yoyote ile K-Boys.
Okay.
Of course.
Yeah, lakini kutokuwepo kwa competition kunaweza kukaathiri ubunifu wako katika kazi, katika kurap
Hapana, hata kidogo.
hata kidogo?
Haisumbui, yani haisumbui.
Haisumbui.
Of course.
Yeah, anyway, Nyambi alituambia kuwa kulikuwa changamoto nyingi ambazo labda hata issue zingine ulikuwa unazipasisha stray zinaenda tofauti. Labda issue ambayo imehusisha ninyi wote muhusike, lakini wewe ukawa unapitisha kitu kama hicho, unaweza ukakiwekaje?
Nyambi nilisikia exclusive yake but then nikaa na baadhi ya maoni sema ni hivyo tu, ni too late yeye kujua. Kama alisema tu kwamba kuna watu wanamtafuta na hapa taarifa ana simu, na ni kweli Nyambi alikuwa ana simu, na kama alipata simu ni mimi sababu, nadhani anaweza akajua ya.
Ulimnunulia simu.
Na kutokana na kumjuza baadhi ya mtu ambaye anaitwa Asumani. Asumani Kabila. Ndo niliyemshirikisha kwa hilo na akawa amechangiza mchango wake japo sio sana. Yeah, ila mimi ndo sababu yeye kupata simu. Kwa alikuwa hana simu.
Okay.
Kumpata Nyambi kwenye simu ilikuwa ni uongo. So nitamwambiaje mtu ana simu wakati sina? Alafu kuna kingine alisema tu kwamba nilikuwa najibinafsisha.
Yeah.
Sawa, nilikuwa najibinafsisha, sijui kiupande gani, labda kuna connection zile tunatakiwa. Kwanza hapa natakiwa nimfungukie kwa baadhi, of course, kwa sababu kama kuna connection zilikuwa zinakuja tufanye kama kundi, walikuwa wanamwacha yeye mpaka mimi nimtetee au nimuongelee yeye, ndo anakuwepo kule.
Yeah, you have to comment. Yeah.
Ya kwanza tuliweza kuifanya ikiwa hayupo.
Tukaona it make sense kwa sababu zingine zote zilizokuja tukasema hamna mpaka Nyambi awepo ndo akawa anafanya.
Awe.
Kwa watu wenyewe walikuwepo na comment Nyambi hapana, sikose na ni Nyambi asiwe Nyambi kama kina Is the Boy na yule Driven Boy, nadhani ndo niseme tu aliyemchanganya na kumpa historia ambayo yeye hakuielewa kimakosa in short.
Kiundani.
Yeah. Na kama connection zilikuwa zinakuja kipindi kile yuko na mimi, si yupo sasa hivi yuko binafsi. Kwa zile connection zinifikie, ina maana bado mimi najibinafsisha. Kwa watu wanaweza kaa na yao ya kuongea maybe tofauti na hayo. Mimi sijui kwa nini yuko vile yeye. Na aliyemrubuni baadhi ya mambo mengi vile ni Driven Boy ambaye tulifanya naye collaboration akawa ni mgumu kututimizia tunachokitaka.
Yeah.
Tukaambia hiyo connection asimamie Nyambi kwa kuto kuona kama tumemdhulumu au tumewadhulumu, kwa sababu kuna mtu unaweza mkapanga naye, mimi price yangu au price ya kundi itakuwa ni hii. Yeye akachange akapiga ile price pass afu akaangalia nitawapa hii. Kwa ile ujuzi wenzako tu kwamba inakuwa ni hivi, wanaona labda umewapiga, bora wenyewe wakasimamia ile project hadi ikaisha, asije akaona kama umewadhulumu. Ndio ikawa hivyo.
Oh yeah.
Of course, na ndio maana amesema tu kwamba kuna project ambayo amesimamia yeye, sisi tukawa tumechukia. Hatukuchukia. Tulichokichukia ni yule jamaa kutokutuenezea haki yetu. Kwa sababu kipindi hicho Special Boy alikuwepo na shida zake. So ukimpigia anamwambia hamna mwanangu, hiyo hela sina, niko na hii.
Yeah.
So ikawa ni hivyo. Ndio maana Nyambi na aliyemshauri yule Driven Boy amkabidhi ile shot yeye Nyambi ni mimi mwenyewe. Kwa hata hivyo tungemsumbua hata hivyo kushuti, kwa sababu Special Boy alikuwepo amekataa kushuti, bila mimi tena asingelishuti. I mean like tena mimi nimehusika kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Of course.
Ya kuhusiana na ile issue ya na Boy Onde, la ile ngoma ambayo mlitokea na featuring Harmo, kitu kama hicho, verse yake kwa nini haikuhusika mle ndani?
Na yeye Nyambi alifikiria labda tumeenda studio kuitoa ile vocal, lakini
Ya alizungumza kuwa kwa percent, so kwa percent za juu, wewe kama CEO ulienda uka authorize ukaamuru ile nani verse yake ifutwe, halafu alivyostuka kwa audio akawa ameona no, haipo.
yeye aligoma kushuti. Navyoongea na wewe mpaka vazi zake za location zimo ndani. Aligoma kushuti. Alikuwepo nampa kalenda director, so sisi tukaona sio mbaya. Ampempe tu kalenda, na sisi ni wa kiume na tuna baadhi ya mambo yetu ya kufanya. Ina maana alisumbua sana hata kuonekana, alikuwa anaonekana akidai sisi tunamloga kama alivyomwambia Special Boy, lakini sidhani kama tulikuwa tunafanya hivyo au ilikuwepo ni hivyo. Sema imani tu ya mtu iki Sasa anasema umemloga sauti.
Mlimloga. Alikuwa anaumwa.
Sauti eti sauti sio yake, anayoitoa sio yake.
Ah, I see.
Inatokaga ni changamoto baadhi tu, japo siwezi nikaweka mengi public, lakini ndo hivyo. I mean Nyambi alisumbua kushuti, Armo akawa ameamuru atolewe tuunge sisi kama sisi co director akafanya ujuzi wake pale, akakata zile sehemu ambazo
Ina maana ni director ndo alikuja kukata, sio kwa audio.
ya so kwa audio, maana sehemu yake ilikuwepo easily kukata, tukatoa basi ikawa imeisha. Maana alitakiwa kushuti tena, yeye alitakiwa shuti mjini kama babake na Armo mle. Of course.
Okay.
Kwa hiyo amri ya kukata haikutoka kwangu, ilitoka kwa mwenye nyimbo baada ya kuchelewa kwa muda. Kuna zile subiri subiri zinakuwa kama zinachukua muda kidogo.
Zilikuwa nyingi. Okay, lakini katika kukata ile kazi, wewe uliona performance ya kazi ilikaaje?
Kazi haikwenda kama ilivyokuwa inatakiwa kuwa, kwa sababu ni kazi za historia, zina hadithi ambayo unaandaa, huyu anatakiwa asimame kama huyu, huyu anatakiwa asimame kama huyu. Kwa hiyo kumisi kwake pale kulisababisha nyimbo ilege kwa kiwango kadhaa.
Yeah.
Maana tungesema tuandae tu sisi kama sisi, tofauti yake ingelikuwa ni kubwa kutokana na uandaji wetu, kwa sababu na yeye alishahusishwa na yeye akaacha pengo, ina maana inatakiwa tu kulega, sababu tuliandaa iwe sote.
Yeah. Yeah. Okay, kwa sasa hivi kwa upande wa K-Boys Music, kwa sababu tunaelewa kwamba Nyambi sasa hivi anafanya kazi na Hip Hop Fire Hunters. So kwa upande wa K-Boys Music, mnaweza kamisi uwepo wa Nyambi?
Kumisi, tukisema hatuwezi tukamisi tutakuwa tunadanganya, lakini tutamisi tu kwa baadhi yake ya mazuri hata mabaya aliyokuwa anatufanyizia. Na maana mimi lake tutamkumbuka kwa baadhi ya mambo ambayo amefanya kwetu, kama mazuri au mabaya pia tutayakumbuka.
Kama kuja na ile ngoma anotenda.
So kuja na ngoma notenda.
Idea alikuja nayo?
Kuleta idea sio kuandaa. So Nyimbo ya Notenda iliandaliwa na watu tofauti yake. Kwa hiyo aliandaa verse yake tu. Hakuna ambaye alimsaidia mwenzake kuandaa. Na ilikuwa ishapigwa chini.
Chorus ile.
Chorus iliandiwa nani, chorus nadhani aliandaa ni watu wa Kila Music. Nice, of course. Yeah, kuleta idea, mtu anaweza kaleta idea lakini kuitendea kazi ikawa ni kazi. Yeah.
Kwa hakuweza kuitendea kazi.
Sijasema hivyo, lakini unaweza ukaleta idea ila ukafeli kuitendea kazi. Kuleta idea sio tu kwamba ndio umeua, hapana.
Yeah.
Ulete ukutane na waandaaji waiandalie vizuri fresh iende ipese, lakini ndio hivyo.
Oh yeah.
So eti kwamba tutamkumbuka kwa nyimbo ya Notenda, pana. Mimi kwanza niseme tu amenisaidia sana na tumesaidiana sana, maana bila yeye asingekuwa mimi na bila mimi asingekuwa ni yeye pale.
Ila.
I mean like tumepushiana kwa sababu kuna wakati nimeachwa ukiwa na watu wale madogo wa Kila Music, nikamchukua yeye akaziba pengo pale. Nadhani alishuhudia hata hicho kwenye exclusive.
Yeah.
Ya akaziba pengo. Kwa hiyo tukawa tuna push kama sisi. Kwa hiyo ina maana hata tungebaki vile vile tulivyo kama sisi, gurudumu litaenda kama vile, yani short, yani tukajami na kazi zikazi zinaanza kuonekana mbele za watu, tukakubalika. Hadi tumekuja kutoa zile nyimbo zote za Notenda na zingine zote vile ni kule kukubalika. I mean like ndio hivyo tu, tutammiss tu kwa baadhi ya mambo yake ambayo ametutendea pia.
Lakini kuondoka kwa Nyambi kuna kupeni, kuna kuumiza yani.
Kuna niumiza kitu kimoja kwa sababu sina uhakika kama ataweza kufanya kazi kubwa kama alizokuwa anazifanya Keyboys. Sina uhakika, japo kuna nipeni yule ni mjomba wangu na anapoona anaenda wrong side natakiwa.
Una uhakika. Yeah.
Mimi nimemkuta Fire Hunters. Nimemkuta Fire Hunter akaja Keyboys.
Ukanyofoa pale.
Yeah, sijamnyofoa maana tumenyofoana. I mean like siwezi nikaweza kumnyofoa mtu kwa kitu chake pendwa, unaona?
Yeah.
Yeah, tukawa Keyboys na tukaishi kama Keyboys. So maybe kunaweza kanipendi kuona ameenda wrong side huku nilikuwa nimewish kuwa site ambayo ipo mrama in short.
Yeah. Uliwahi kumtumia voice labda za yeye arudi K-Boys Music za kumsii kitu kama hizo voice note?
Niliwahi kumtumia voice note za kumwishi arudi, maana kuondoka kwake sioni sababu baada ya kuondoka, kwa sababu mimi hata kabla hata hajaondoka kuna fununu niliwahi kuzisikia kwamba ana kundi sijui nini vingi vingi. Kwa hiyo nikawa najiuliza, na maana ameondoka. Hata hivyo kama zile fununu zilikuwepo, alikwambia kama alipo basi lipo njiani, na ndo nimekuja kuliona. So maybe labda ilikuwepo plan yake before ipo Keyboys, nikawa nimemuishi mimi, nimemdm kabisa, nikamwambia, akasema no no, nipo Fire Hunters. Lakini mimi najua hata mtu anaweza akawa Fire Hunters na akafanya kazi Keyboys, kwa sababu Fire Hunters ni chini ya usimamizi wake, na unaweza ukawa msimamizi wa kitu na ukawa na kundi lako wewe mwenyewe.
Oh yeah.
Inawezekana. Maana mimi naweza nikasema ninasimamia watu fulani, lakini mimi ni msanii wa kundi fulani.
Kwa hiyo ulitamani kitu kama hicho kitokee kwake, labda awe anafanya kula anasimamia hao vijana, alafu huko anafanya kazi K-Boys Music.
Inaweza ndio kitu nilichopendekeza kwake, lakini ikawa ni ngumu.
Ndio kitu ambacho ulipendelea.
So unajua, sio tu ya kunielewa, alinielewa, lakini unajua kuna kitu unaweza ukapewa na mtu, ndo zile ukapewa ukatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa, inaitwa hivyo.
Hakukuelewa. Okay. E bane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Yellow Bill Emoda, so ma story ni mengi sana hapa kwa sababu kuna vingi zaidi ambavyo tunataka kupigia story. Kama kawa tuko na picha behind the camera. E bane, kuna issue moja, kuna kazi za Nyambi ambazo zinakuja kama back to back hivi. Ah, unazionaje wewe binafsi?
Kazi afanye, kazi ni kazi tu afanye basi, sisi tupo pale kusupport. Hatuwezi tukalive kusupport au tuwezi tukawa au wanafiki hapa, hapana.
Yeah.
Natakiwa tu support kama tume appreciate kitu kama kile. So Nyambi ni mwana na Nyambi ni anko, inatakiwa ni support kazi za anko tukiachana na mziki. I mean like tofauti na mziki kuna maisha mengine mimi na Nyambi. Yeah, of course.
Okay, anyway, kuhusiana na kazi yake mpya hii hapa ambayo inaitwa Shai Ondela. Ameenda directly, idea kubwa ambayo imezungumziwa mule ni ya Notenda. Ina maana I can say ni B ya Notenda. Kitu kama kile wewe ulikipokeaje?
Mimi siwezi nikaipokea na sidhani kama nina, sidhani ya nishasikia, lakini nimepata nafasi ya kusikiliza, ilikuwa ni mara moja, lakini sidhani kama ipo nilivyokuwa kuidownload.
Ushasikia ile ngoma? Ushai download kwenye simu yako? Kuidownload ya?
Kama ninamsupport natakiwa ni muongezee watch time zile niwe na watch bobo times.
Yeah, umeview na uka download wewe unasikiliza.
Hamna, siwezi nika download nyimbo maana hata nisisizani hata kwenye simu yangu kama nina nyimbo zangu mimi binafsi sina.
Okay, anyway ulionaje ile kazi?
Mimi upande wangu ipo vizuri, nisidanganye, ipo vizuri, lakini ile kazi in short haijakaa usawa nilopangilia iwe maybe. Maana kuna usawa fulani nikisema si wenyewe umefanya, nikisema nirudie kuifanya na mimi naweza nikaitengeneza upande wangu na uhisi mimi ni usawa. In short, yeah, of course.
Okay, ina maana ile idea tayari mlikuwaga nayo before.
Ya kufanya vile. Yeah, of course mimi sikudhani kama ina ukubwa sana wa kuifanya na ubuju bobevu ule, kwa sababu nikikumbuka Balubamba Micho ya Kinanyago ni kama B yake. Ukisikiliza Notenda uende usikilize na Balubamba utafikiri idea zimeshabiana, na ile ndio usawa wake uliopangiliwa kabisa kwenye ramani au rada zangu ambazo niliziona mimi, kwa sababu ikisemwa kwamba irudiwe, maana naweza nikaifanya pia. Ile ile idea tena vile vile, so amefanya B na sisi tunafanya hiyo hiyo B, kwa sababu nyimbo sio ya mtu mmoja. Kama Nyambi amefanya, Emoda kahusika mle, naye anaweza akafanya kihivyo. Kwa usawa, ina maana tunatengeneza tu iko yani ile ile.
Ina maana kwa upande wako unadhani kwamba Balobamba ndo kazi kubwa kuliko ile I mean kwa upande wa uandishi wa kushabiana na ile kazi ya Notenda.
Ndio hivyo in short.
Oh yeah. Kwa ile pale haujaielewa kivile.
Sijaielewa kivile kwa sababu unajua unapoandaa idea ukafikiria other side like kuweka mambo ya nini niseme in short, ye kama alivyoandika jamangu Wiz Gang, mdogo wangu Follow hajafurahiwa in short.
Na wewe pia hujafurahia.
Follow haja, mimi popote kambi.
Sijafika huko, nitafika huko na wewe hujafurahia.
Mimi nimefurahi. Mimi sinaga chuki na kazi yote. Na bro, ukiona mtu amenichukiza bro, ni mwanaume mwamba akafanya yake mengi.
Yeah.
Yaani ukiona kabisa nimefikia kuchukia mimi kama mimi. Maana mimi huwa nachukia mara moja na sirudiagi kuchukia tena.
Yeah.
Nikichukia nachukia mara moja then inakuwa imeisha yani.
Yeah.
So haijaniuzi mimi, lakini imemuuzi mdogo wangu. Kwa ikimuuzi mtu yote ambaye ana karibu na mimi ni kama tu imeniuzi pia.
So kwa sababu kazi ile pale, nafikiri kuwa kipindi ambacho nimepiga story na Wiz Gang alihalalisha wazi kwamba alifanya mawasiliano na wewe na baada ya kufanya mawasiliano ukawa umepermit, lakini kilichotokea kama vile result ni kama haukuzipokea vizuri.
No, sio eti kwamba sikupokea na hajanipigia simu mimi eti ni permit kitu kama kila, lakini alikuwa ashakitengeneza. Kwa kuna muda ukitengeneza producer mwenyewe ananidia, ananiambia mbona iko hivi? Mimi nishapigiwa simu na karibu na maproducer wote, watu wananisakama. I don't know, ni kama 7 hivi nyimbo 7 hivi. Ambao watu wananidizi.
Zinakupeleka mputa.
Hawanipeleki mputa kwa sababu sina chuki nao, sina nini, yani waimbe tu, lakini sitoweza kuwajibu japo haijafurahisha kwa sababu haiwezi kaenda mbali.
Wakupeleki mputa. Kwa ile kazi unadadisi kwamba haiwezi kaenda mbali.
Kutokana na yani kutokana na maneno ambayo mna watu wana shoes kuyaweka, haiwezi kaenda mbali. Na ndo kinachodidimiza industry kuliko kusonga, najikuta tumerudi. Tulipiga hatua karibuni 10 mwaka jana.
Yeah.
Naona hatua 8 tumerudi.
Kwa hiyo zimebaki mbili.
Zimebaki 2 in short.
Da.
Kwa watu wanapambania 0. In short, yani kuna watu wafanye tu na opo watafanya vizuri tu kama mwaka jana walijitambua na watajitambua mwaka huu. Maana nikikumbuka Maigwagude, Mabalo Bamba, Manotenda, Maibore kwa Enjuru zilikuwepo ni nyimbo bro, si yeah.
Yeah.
So na alafu ni nyimbo kubwa kweli. Kwa mwaka ulikuwa wa kishindo. Yeah.
Inasemekana mwaka huu ni kama vile itazidi mwaka jana.
Mwaka huu management zitafeli sana, wasanii watafeli sana, sijatabiria, lakini watu maarifa wamefeli. That's why unaona hakuna vitu ambavyo vinavutia tena, kwa sababu watu wamejiwekeza kwa baadhi ya mambo, watu wameingilia kiki sana zaidi ya kutafuta content ambazo zinaenda.
Yeah.
Unajua nyimbo hapa kwetu zinaenda na content. Ukiwa na content kubwa na ndio nyimbo yako itakavyokuwa kubwa hivyo. So ukiwa na content kubwa kumtusi Emoda, mimi mafansi wangu hawatofurahi bro. Hawezi akafurahi, then ikaja kuchukulia like I don't know.
Kwa hiyo ilikuwa ni matusi ile pale.
Yapi?
Pale watachukia mafansi wa Dogo Follow. Wangu asichukie na asichukie kwa sababu sijaambiwa, sija nani mle, sijatukanwa, amenikumbusha tu. Of course.
Haya, katika kazi ambayo nilifanikiwa kuifanya na Sebastian, kuna ishu moja ambayo tulikuja nayo. Ishu ni moja, kazi hapa ya Wizgang pamoja na Nyambi, ni ya Nyambi alafu amemshirikisha Wizgang. Kazi hapa ikienda kwa mfano, je, inaweza ikadhihirisha wazi kwamba Nyambi ndo alikuwa na percent kubwa za kupeleka K-Boys?
Anaweza ikawezekana, kila mmoja na nyota yake.
Tuchukulie labda mapokezi yakawa makubwa kabisa, labda watazamaji wakapokea vizuri ile kazi, hiyo inaweza ikadhihirisha wazi kwamba Nyambi ndo alikuwa na kile kishindo kwa upande wa K-Boys, cause there is no other song ambazo zimeenda kama vile Notenda.
Mimi
So anyway anapotokea kitu kama kile na ile idea yeye ndo alikujaga nayo, alafu amekuja na B ikafanya vizuri, itadhihirisha wazi kwamba nguvu za Emoda alikuwa ni Nyambi au vipi?
Mbona mimi nimefanya Ngengeleche na sasa hivi inakimbia na ndo nadhani ndo mpinzani wake anotenda.
Yes. Tunachukulia kipindi kile alikuwa K-Boys.
So kile kipindi alikuwepo Keyboards na nimefanya track ambazo without him, lakini kazi imeenda. I mean like hata kile kipindi tayari nishadhihirisha bila yeye, mimi nipo na nimefanya nani kazi hapa Kipea hiyo. I think ipo na yenyewe inafanya vizuri pia.
Yeah, tuchukulie labda ya kwake ikaja kuokoa kabisa industry popote tukaisikiliza kitu kama hicho bro.
Itaokoa industry ya Nyambi, na ndio nakwambia watu wana miss content. Nyambi ni mtu anajiongezaga sana.
Unampongeza katika hicho.
Nyambi anajiongezaga afu anakuwepo na idea za shindo.
Unampongeza.
Ya Nyambi ni mtu ambaye anakuwepo nafikiria content. Kwa hiyo Nyambi afanyagi nyimbo kimasiara, hapana. Ila Nyambi ana content. Ni mtu mzima Nyambi sasa hivi. Nadhani kwenye industry yetu tukija kuangalia watu wa level za Nyambi ni wachache sana.
Ambao wana idea ambazo zinatengenezwa kiumri.
Tuseme hata kiumri ni kazi. Kiumri na zenyewe ni kazi, kina Olovi na wengine wengine. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye hataki kufikiri kama sisi watoto, kwa sababu sisi bado mambo mengi sana. Ujana maji ya moto kwetu bado, so tunachunga chunga tu sirudi baridi, lakini ndio hivyo. Hatuna yale mawazo. Yeye Nyambi aliwahi kuwa mwalimu.
Yeah.
Aliwahi kuwa mwalimu, so anaweza akawa na contact na idea kubwa kubwa.
Na ndio maana ulikuwa na wish kuwa karibu yake.
Ya mimi sasa nikataka awe mbali yangu kwa sababu kuna muda naweza nika left na hii kundi, hii Keyboards ni kundi yake pia.
Yeah, kitu kama hicho aliweza kukimention kwamba ulikuwa unapendelea labda ukileft alafu yeye akae kama amesimamia hapa.
Yeye asimamia hapo ingelipendeza kwa sababu Keyboards ni kundi yake pia. So kundi ya muda hapana. Mimi ni chumvi bro. Kundi nyingi tu na mbona nishafanya na kundi nyingi na kokote tu kama chumvi, yani kila mboga na unga bro. So I don't wish ya, mimi sina eti kwamba eti ndo kundi maalum sana kwangu eti ndo naweza nikapendeza, hapana.
Kwa hapa ni Nyambi.
Kila kundi na fiti.
Yeah. Yeah.
Emoda aende Team Sreka na fiti, aende Grand Music ana fiti, aende wherever. Emoda is Emoda, only gonna still to be Emoda around forever, is only Emoda papa. Yeah, I think itakuwa ni Emoda tu forever.
Yeah.
Wanasema Emoda for everybody sasa hivi na wenyewe. So, yeah, so
Yes, bane kama kawa tunapiga story na Emoda na tunazamia katika ile issue ya Nyambi ambayo unaielewa vizuri. Mara kwa mara ni kama vile kuna vijimajibizano fulani hivi vya maneno kati ya Emoda na Nyambi, lakini all in all Emoda analalisha wazi kwamba hakuna utofauti. Yaani wewe alikuwa na wish kwamba Nyambi awe pale K-Boys, au sio mwanangu?
ndio hivyo.
Yeah. Tuchukulie mfano labda Nyambi akaelewa kitu ambacho akizungumza, akataka kufanya kazi na wewe, inaweza ikawa kubwa bro.
Tulifanya kazi kubwa kubwa, licha hata ndogo, ni hivyo hivyo tu. Inatakia, yani sio eti kwamba zitakuwa kubwa sana au zitakuwa ni ndogo, hapana, zitakuwa vile vile zilizokuwa tu kazi zenyewe. Inatokana tu labda Nyambi kaongeza ujuzi kule, labda ndo aje afanye vitu tofauti. Na mimi napendaga kuwa na competition kwenye kazi.
Kwenye kazi.
So nikiwa na competition huwa nafanya vitu ambavyo ni amazing. So tunakuwepo tuna wavutia sana mashabiki au
Lakini kuacha kwako mazingira haya inaweza ikawa inalalisha wazi kwamba nizungumze kuwa inaathiri akili yako katika kubuni vitu vipi ambavyo vinaweza vikapeleka mziki wetu.
Hapana. Hapana.
Hapana. Cause watu wanachukulia kama vile kazi sasa hivi, before ulikuwa unafanya kazi ambazo zina content kubwa sana.
Mimi
I mean like kuna story, Ambayo mtu akifuatilia anyway ana note kitu vitu baadhi. Na zile idea ni kama zile zile ambazo Nyambi ametembea nazo. Anyway, kwako zile hazitokei tena. Hicho hapo ndo maana kinaweza kikawa kinaashiria wazi kwamba ndo ubunifu wako umeisha au vipi?
Sasa kama ubunifu anotenda aliuleta Nyambi, ubunifu anotenda aliuleta Nyambi na nikautendea haki, I mean like hakuna ambao naweza nikaofelisha. In short niseme tu content ikija kama content naifanyia haki kama ilivyo content. Sio sina ugumu wote au si eti kwamba kuchomoka kwangu ndo kunaathiri utunzi wangu, au niseme tu in short akili yangu inajidevelop pale napoona content. Yeah, ndo ku create sawa, lakini mara nyingi mimi napoona content kwa sababu muda wa ku create content unakuwepo ni mdogo zaidi ya muda naofanya content zingine.
Pale unapoona so ku create.
Kwa ule muda mtu akiniletea content nakuwa nipo ready kwa hiyo content than nilivyokuwa nafikiria zingine content. So mimi nipo ready muda wote endapo content ipo. Na sio tu kwamba sifikiri kuhusu content.
Ndio kitu ambacho nasubiri mpaka ujibu hivi.
Yeah, sio tu kwamba sisubiri sina nani sipo fresh kwenye kuandika au kubuni content.
Yeah.
Content ninazo kichwani.
Lakini Nyambi alikuwa mbunifu sana.
Sasa kama alikuwa mbunifu alibuni ngapi?
Si ndio hicho najiuliza mimi.
Sasa si Nyambi nadhani anajinadi kwa ile nyimbo anotenda. In short ndio hivyo. As the boy akaleta Ngengeleche na Dogo Special Boy. Mwele achi kaja na Special Boy. Sio tu kwamba kuna contact yangu, mimi contact zangu ndio kina Kipe hayo. Shokota alikuja nayo Nyambi. So contact zipo sana tu. No matter how, no matter what, contact ni contact tu, ikija tunaipiga vile vile.
Unaenda nayo.
Shangaa kuna contact tunapiga hivyo hivyo kina Kidude.
Bwana mkubwa wa chukwa alikuja.
I know, yani hakuna hata gospel bro. For wherever.
Nataka kujua kitu. Tofauti na majina. Kuna tofauti gani kati ya Emoda na Nyambi au Anko Vyuma?
Utofauti upo mwingi kwa sababu tofauti na majina, kwanza tuna utofauti lazima uwe kwanza umri, kimo, yani utunzi, uandishi, in short yani, na hata zile contact yaziji the same kwenye same moment, hapana.
Zako ni zipi na za Nyambi ni zipi?
Kuna contact ambayo natoka niwe Keyboys, contact ya the first song ilikuwa ni Njanye. Ilikuja kwa madogo wa Kila Music wakishabiana na Nyago. Contact ya pili ikaja ni nini?
Shokota.
Kiliwa ambayo tumefanya Bebero ajapo haikupostiwa.
Yeah. Yeah.
Kukaja Shokota ambayo Nyambi ndo alikuja nayo. Ukaja Busutwa ni ya kwangu na Dogo Folo. Ikaja na nyingine nini? Ndio ilipoanza kuja Notenda, Alubeni ya kwangu, Ngengele cheki na zingine zingine tu. Kwa so, idea ukiona nimeandika na maana na mimi nimehusika kwa sababu bila mimi kuandika pia isingetokea vile.
Yeah, umehusika. Labda isingetokea vile. Ndio hapo nataka nielewe sasa, unadhani utofauti wenu uko wapi? I mean katika kisaikolojia, mentally, vitu kama hivyo.
Mimi ni rap ambaye najikubali, then naandika mithili ya rapo hata reggaeton hivyo. Kwa hiyo Nyambi sidhani, Nyambi anaweza akasimamia mithili ya reggaeton sana sana. Utofauti mwingine.
Oh, wewe umejikubali, Nyambi vipi?
Nyambi namkubali, lakini mithili ya reggaeton sana sana, maana ndo anayotembea sana Nyambi. Kwa hiyo Nyambi tukisema eti tu rapo, mithili ya rapo kabisa, na ndio maana anapotajwa marapa unaweza ukaja kumtaja vipi Dalton Gwiji ukamwacha Nyambi? Maana Nyambi naye ni rapa. Unaweza ukamtaja Emoda umwache Nyambi? Hapana. Kwenye industry unakosea kwa sababu Nyambi ni ukosefu wa nidhamu.
Ni ukosefu wa nidhamu.
Hata hii competition yao kama tagawa tunzo hapa, kumwacha Nyambi yenyewe ni makosa kwa sababu ni rapa. Sema anaimba sana reggaeton na ndio maana watu wamfikiri sana kurap. Mimi wananifikiri kwa sababu kote napita. That's why utofauti mwingine.
Oh yeah.
Mimi naweza popote pale, naweza nikakanyaga tope.
Lakini yeye ameishia kule kule.
Ni short ndio hivyo. Maana huwezi ukamtaja Dalton umwache Nyambi. Hapana, maana mimi na Nyambi namuelewa sana.
Yeah. Okay, K-Boys Music sasa hivi tunataka tuelewe management imekaa vipi?
Nitasema kama watu wa True Music, wa True Music hapo nitasema left to right management iko fit.
Management iko fiti. Okay. Poa, katika hicho unachozungumza kwamba management iko fiti, maana watu ni kama wameona, yeah, after nani Kipea hiyo ni kama vile melala kidogo hivi, hatuoni hata ma coming soon bro.
Coming soon na think ninaanza nayo today.
Yeah, ikibidi today naanza kupandisha coming soon, so watu are ready tu. So tu kwamba tupo kimya, hapana tuna, lakini nili promise mwaka huu sitakuwepo na kazi nyingi.
Cause, because of because.
Because of because of course, sababu ya sababu, hivyo hivyo. Ina sababu yake ambayo ipo inbox au ipo outside, yeah.
Yes, I know, I know, I know. Okay, waambie mashabiki neno la mwisho.
Nianze kwa kusema asante kwa wanaonipenda hata wanaonichukia, maana bila wao nisingekuwa mimi hapa. In short, wa subscribe, like, comment Alexander TV Online. Alexander niko na pilot.
Ndo mimi.
Okay, nusu mtu nusu mashine.
Yeah.
So au usiache kufollow au kusubscribe account au channel ya Key Boys Music. Then kuna muda papa pale. I love you, be blessed for that. I think ndio neno yangu ya mwisho, na wawe ready kupokea kitu changu kipya ambacho kinakuja soon.
Okay. Poa poa. Ebane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, sina la ziada katika kupiga story na Emo the Pub. Unamwelewa poa. Bye bye. Alexander TV for professional update.